Eid Mubarak wa kullu am wa antum bil khair. Nahnu fi jaziratu Zanzibar. Hiki ni kisiwa cha Zanzibar, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi sawa na Idi Mosi hapa visiwani Zanzibar. Mtazamaji, Zanzibar tumeweza kukamilisha siku 30, pamoja kwamba kuna wenzetu ambao jana kwao ni Idi. Kwa pamoja basi tunasema Eid Mubaraka kila kona ya dunia. Hapa ni katika viunga vya Masjid Jamii Zanzibar, msikiti mkubwa ambako Salatul Eid leo ya kitaifa imeweza kuswaliwa hapa. Kwa kweli waumini ni wengi sana, msikiti umejaa pamoja na ukubwa wake, lakini pia mandhari ya nje pia umati ni mkubwa sana. Watu wamejitokeza kutoka maeneo mbalimbali kuja kuswali Salatul Eid hapa. Na jambo la kufurahisha, Rais wa Zanzibar Alhaji Dr. Hussein Mwinyi ameweza kujumuika na Waislamu hapa katika msikiti wa Jamii Zanzibar. Tupate nafasi ya kusikiliza hutuba ya Eid ambayo imeweza kutolewa na Sheikh Hamis Kharibu kutoka ofisi ya Mufti Mkuu hapa visiwani Zanzibar.
Ndugu Waislamu, kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuidiriki siku hii tukufu ya Eid al-Fitr ni miongoni mwa neema kubwa tunazopaswa kumshukuru Mola wetu mtukufu, kwani tukishukuru tutazidishiwa, kama ambavyo tunapaswa kumshukuru Mola wetu mtukufu kwa kuendelea kutumiminia neema zake mbalimbali, ikiwemo amani na utulivu nchini, maendeleo katika kila sekta ya nchi yetu na neema nyingi nyinginezo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu azidumishe na aziongeze neema zake kwetu, atutakabalie ibada zetu, atusamehe makosa yetu na atuingize katika pepo zake. Amin ya rabbal alamin. Sikukuu yetu hii ya Eid al-Fitr ni siku ya kudhihirisha furaha kwa vyakula na vinywaji vizuri na vya halali, mavazi mazuri, kutembeleana na kusaidiana, kwani mambo hayo huzidisha furaha, umoja na mapenzi baina yetu. Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Enyi wanadamu, chukueni mapambo yenu wakati wa kila sala na kuleni na kunyweni vizuri na wala msifanye ubadhirifu, hakika yeye hawapendi wanaofanya israfu.
Mtazamaji, baada ya kukamilika kwa Salatul Eid na hutuba ya Eid, Waislamu wakapata nafasi sasa ya kusalimiana lakini kujuliana hali. Naye Rais wa Zanzibar Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi akapata nafasi sasa ya kuaga viongozi mbalimbali bila kuwasahau wananchi wake na kwenda kuwasalimia wananchi, na sio kuwasalimia tu, kupiga picha na wananchi ambao wameweza kuswali Salatul Eid hapa Jamii Zanzibar. Laisa yaumul Eid indana yaumul maasi. Idi kwetu sisi ni siku ya furaha iliyotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu anaitoa kwa waja wake baada ya kufunga siku 30. Hivyo Waislamu tunatakiwa tutembeleane, tufanye yaliyokuwa ya kheri, lakini pia tuwe wakarimu katika siku ya leo. Usiache jirani yako akawa hana chakula, wewe ukawa umejikusanyia peke yako. Ni siku ya kushirikiana katika mambo ya khairati, lakini pia ni siku ya kuvaa vizuri, siku ya kutembeleana na siku ya kutukuza siku hii kwa takbir. Sasa moja kwa moja tukupeleke katika baraza la Idi ili ukasikilize hutuba na nasaha za Rais wa Zanzibar kwa wananchi wa Zanzibar, lakini pia kwa ulimwengu kwa jumla.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kwa kutuwezesha kuifikia siku hii ambapo Waislamu na wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tunaungana na Waislamu wenzetu duniani kote katika kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr baada ya kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani tulioukamilisha jana ni msimu na chuo maalumu cha kuhuisha imani zetu na kukuza uchamungu. Katika kipindi chote tulitekeleza kwa ikhlas ibada ya saumu pamoja na ibada nyingine za faradhi na sunna, tukiwa na matarajio ya kupata fadhila nyingi kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Hivyo ni wajibu wetu sasa kuendeleza hali hiyo katika maisha yetu yote ili tupate mafanikio ya duniani na kesho mbele ya haki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu iendelee kudumu katika amani, umoja na mshikamano. Mwisho, namuomba Mwenyezi Mungu atujalie sote turudi nyumbani kwa salama na amani.
Asanteni sana kwa kunisikiliza na kutakieni nyote Idi njema. Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.